Karibu tena mtazamaji. Mbunge wa Kathiani Robert Mbui amedokeza kuwa chama cha Wiper kitarejea hivi karibuni katika muungano wa Azimio la Umoja. Mbui amesema kuwa hali ya sintofahamu ambayo imekuwa ikiwakumba viongozi wa chama hicho itafikia kikomo pindi tu Kalonzo Musyoka atakapofanya kikao na vigogo wa muungano wa Azimio. Amesema Kalonzo atafanya kikao na viongozi wengine katika muungano wa Azimio la Umoja kutafuta mwafaka na kurejea katika muungano huo.
Kuwa flexible, which is an advantage kwao. Na
But nini make sure that I have to be here na wiyo na ile mba nisio.
Navinguie mwanya munene na twasoma nye nasomea dressing.
Hata kama ni wasichana. Sasa mimi nimesimama hapa kuongelea wanaume.
tumechanganyikiwa, mara mumeenda right, mara mumeenda left. Mimi nawaambia hiyo yote tunatafuta njia ya kuingia kwa serikali, sababu sisi hatutaki kukaa kando. Ukweli ni kwamba Wiper Democratic Movement itakuwa kwa ile serikali ijayo, na nyinyi mko hapa mnajua serikali iko wapi, mnajua ama hamjui? Si mnajua mahali serikali iko? Sasa hata sisi tutakuwa ndani ya hiyo serikali, tutakuwa ndani na lazima tutakuwa huko ndani. Ile kitu tumesema ni hii tu. Unajua sisi tuko kwa, unajua tulikuwa ndani ya Azimio, ilikuwa inaitwa Azimio, tukaingia tukabadilisha jina, sasa inaitwa Azimio One Kenya. One Kenya sababu ya kina nani? Yetu, si ni kweli? Sasa hatuwezi wacha kabisa. Tumetoka kwanza tukasema wacha tuwe na mawasiliano, sababu njia ni pale tunaenda sisi wote, wacha tuone ni njia gani tunaweza tumia tufike pahali tunaenda. Kwa sasa tumekubaliana hivi kama viongozi wa chama ya Wiper kwamba kiongozi wetu akirudi kutoka ng'ambo atakaa na wale wengine wakae chini, sisi tutakaa nje kwa gate, hatutaingia kwanza. Hata mimi ukisikia naongea nitangoja tu hapo kwa gate. Kalonzo Musyoka ataingia ndani, wataenda jikoni, ataona vile sahani imepakuliwa. Akiona ya Wiper imepakuliwa vizuri, yeye ni kupiga tu simu, kutuma SMS, ananiambia Mbui, mambo ni mzuri, sisi wote tunaingia ndani.
Na mwisho wa taarifa kwenye KTN Home, ila taarifa za michezo zinakuja kwenye muda usiokuwa mrefu.